Right Honorable Raila Amolo Odinga, magavana ambao wako hapa, wabunge, wazee wetu ambao wametuletea hii sherehe murwa na wenzetu ambao wamefika leo. Yangu itakuwa machache sana. Na mimi nimesikia gavana wa Nyeri akisema hataki historia. Historia ya Kenya, historia ya Kenya. Ukitaka kujua si historia ya Kenya vile tulimuondoa mzungu katika nchi hii, hiyo historia ilikuwa imeanza hapa Nyeri, na hiyo historia hatuwezi kusahau. Na mimi napongeza nyinyi Wakikuyu, hatutaki mupewe, tunataka mpate haki zenu. Hiyo serikali ya kupewa hatutaki Kenya tena. Tunataka serikali ambayo inatambua ya haki ya kila Mkenya. Na Wakikuyu wanafanya biashara kwa sababu ya historia. Wakikuyu walinyang'anywa mashamba. Wakikuyu walikuwa hawezi fanya kazi katika serikali ya mkoloni. Ndio kaona Wakikuyu wameingia kwa biashara. And I am sure, I can promise you that Raila Amolo Odinga will open this country for business. Na wafanyi biashara, hutakuwa na kiongozi mwizi ama kiongozi ambayo ataweka ile uzito ya kodi, huwezi kufanya kazi ama biashara. I know Raila Amolo Odinga will do it. Langu la pili ya kumaliza ni kwamba Raila Amolo Odinga started this struggle with people like Matiba, people like Rubia. His history with Central Kenya is one. And therefore I urge you, countrymen, next year, together with what Uhuru Kenyatta has done with Raila Amolo Odinga, let us install Raila Amolo Odinga as the true heir of President Uhuru's legacy as the president, the fifth president of the Republic of Kenya. Asanteni sana. Yeah, now I'm asked to call all the members of parliament whom we came with